Jamani, wakinikuta hapa kweli nitapona? Najua kwa sasa hivi atakuwa ananitafuta. Ananitafuta kiasi kwamba hata siwezi kusema. Mungu, naomba unilinde. Kesho asubuhi na mapema nitatafuta njia ya kuondoka huku msituni. Jamani, sikujua kama Lara ni mnyama hivi. Anaweza akatuma watu ili waweze kuniua. Lara ni mtu mbaya sana. Sitokubali tena aweze kumtendea mtu mwingine yoyote ubaya. Nimekuwa nikiwafanya wenzangu wayapitie haya ambayo nastahili leo hii kuyapitia, kwa sababu nilifunga sauti yangu na sikuweza kutamka chochote pindi Lara alipokuwa anaumiza watu wengine. Ndio maana nateseka leo hii. Siara, najuta kuwa rafiki wa yule mwanamke fedhuli, mwanamke mwenye roho mbaya ambaye anawatendea watu ubaya. Nachukia.
Hivi wewe Mishi, una mpango gani na maisha yako? Hebu angalia wenzako. Huyo Tanya amekupita mbali, unajidai kwamba unawaonea huruma. Anasoma sasa hivi, alirudi chuo. Ulijua ni nani ambaye amemlipia ada? Wewe huko tu unatanga na njia, unaenda huko, unaenda kule, kama mtu ambaye amekatwa kichwa. Huna chochote ambacho unachokifanya, ni kukaa nyumbani, na hakuna hata mtu wa maana yeyote nimewahi kumwona. Ulisema una mwanasheria, mwanasheria ambaye ni anajua sheria, sijui vitu gani. Alienda wapi? Sikiliza nikwambie Mishi, yaani usipojiangalia utaozea hapa nyumbani, yaani utabaki tu unazunguka zunguka, utabaki unazunguka zunguka na hauna mahali popote pa kwenda. Kwa sababu gani? Hauna akili. Yaani katika watoto nilijua hata ungekuwa na akili ungefuata akili za mama yako, lakini wewe ni limbukeni, mjinga mtupu.
Hivi mama, ulitaka nifate akili za nani? Ulitaka niendelee kuwaumiza watu? Ndicho ambacho ulichokitaka katika maisha yako? Mama, sikiliza nikwambie, kama unategemea mimi niweze kuwadhuru kina Tanya, hapana. Baada ya wakati wote ule ambao walitusaidia mimi pamoja na baba yangu tulivyokuwa hospitali, kwa sababu ndio watu pekee ambao walikuwa wanatuhudumia na familia ya mjomba Albert, wengine wote walijitenga na sisi. Sasa kwa nini niwaumize? Mama, mimi naamini Mwenyezi Mungu ameandika maisha kila mmoja. Kama nimeambiwa kwamba nitafia hapa nyumbani, ni kweli nitafia hapa nyumbani na hakuna mahali nitakapoenda. Huyo mwanaume ambaye unamfikiria kwa sasa tulishaachana. Niligundua sio mwanaume sahihi wa maisha yangu na sina haja ya kujilazimisha. Kwa nini nijilazimishe? Kwa nini unanilazimisha kuolewa na watu ambao ninajua kabisa nitateseka?
Yaani unajisikia unavyoongea. Wenzako wanalia asubuhi na mchana, wanaenda makanisani huko, wanapiga magoti, wanasulubisha hayo magoti kwa kulia, halafu wewe unakuja kupata mtu wa maana, unakuja tu kumchezea hivyo, unasema eti sio mwanaume sahihi wa maisha yako. Kuna mwanaume sahihi katika maisha yako. Nilitaka hata angalau uweze kunitoa hii aibu, lakini naona wewe ndo ambaye unanipeleka katika aibu zaidi. Haya, Tanya nasikia anasomeshwa na mchumba wake. Unajua mtu ambaye anamsomesha huyo Tanya na yule mdogo wake eh? Wewe uko wapi? Umesoma shule, unapata wanaume wa maana, unakuja unawachezea tu, unawachezea chezea. Unajua Mishi, wakati mwingine najiuliza, hivi wewe ni mtoto wa nani? Eti wewe ni mtoto, kwa sababu mimi sijazaa mtoto mjinga kama ulivyokuwa wewe. Sina mtoto mpumbavu.
Mama, hayo umeyasema wewe kwamba mimi ni mtoto mpumbavu, na unachokifikiria wewe sio lazima nikifanye mimi. Mama yangu, mbona wakati wako ulimchagua baba, hakuwa na kitu chochote na ulikubali kuanza naye maisha. Sasa hivi mimi unaniambia nikatafute wanaume wenye pesa. Mama yangu, tambua kila mtu ana mtu wake ambaye Mwenyezi Mungu amemwandikia. Kama Mwenyezi Mungu ameniandikia yule asiyekuwa na pesa, ina maana nitaishia naye na hakuna kitu ambacho kitabadilika. Unachotakiwa kutambua tu mama yangu, wewe unatakiwa uwe pale kwa ajili ya kunisupport. Lakini wewe mama, kila wakati unakuwepo kwa ajili ya kunikandamiza na kuniambia vitu ambavyo visivyokuwa na msingi katika maisha yangu. Sina kazi, sina chochote. Ni kweli sikusoma, lakini hiyo haikuwa ni tatizo langu mimi.
Na bado nakwambia huo upumbavu uliokuwa nao, na bado nakwambia sijui ni nini kilikubadilisha wewe. Tulikuwa tunaenda vizuri, lakini ulibadilika kama kinyonga. Usipoangalia tabaki hapo mwenyewe.
Mama, tafadhali, naomba kuzungumza na Tanya. Ni mtu pekee ambaye anaweza kunisaidia. Nina rafiki yangu ambaye anasoma naye na hajaonekana chuoni kwa muda mrefu. Nimejaribu kumuulizia, nimeenda polisi na kutoa taarifa, lakini naona sipati msaada. Tanya anaweza kunisaidia kwa sababu kuna habari ambazo nazijua na kutokana na habari hizo ndo zilizopelekea rafiki yangu akapotea. Kwa hiyo labda anaweza akanisaidia. Huyu msichana Lara amemficha wapi Siara? Mama, samahani kwa kukusumbua. Najua sikustahili kuja hapa na kukuambia maneno haya, lakini sina jinsi mama yangu. Ni lazima niweze kuzungumza na Tanya, niweze kujua ni wapi nitakapoanzia. Samahani kwa usumbufu huo mama. Naomba. Mwanangu, nakuelewa. Pole sana kwa matatizo uliyopitia, lakini kuna wakati mwingine polisi wetu wanakuwa hawana utu kabisa. Kama mtu amepotea muda wote huo, kwa nini wasiweze kumsaidia? Kwa sababu yawezekana anapitia changamoto labda ambazo wangeweza kuziokoa. Lakini usijali mwanangu, umekuja wakati mbaya. Tanya bado hajarudi chuoni. Labda ungerudi jioni, angekuwa tayari amesharudi nyumbani. Na kama ana chochote cha kukusaidia, nadhani atakusaidia. Mwanangu unamjua vyema, ni mtu ambaye ni mkarimu na anajali. Na huyo rafiki yako Mwenyezi Mungu atamlinda, na hakika kabisa huko alipo atakuwa salama, ataweza kujitetea. Haijali. Kiukweli Mama Tanya, naomba iwe hivyo, naomba iwe hivyo, kitu chochote kisimzuru. Unajua ni yatima, kanisa limekuwa likimsaidia, hata kanisani wamekuwa wakimuulizia. Nakosa majibu ya kuweza kuwaambia. Nitawaambia sasa alishiriki katika nini? Unajua waumini labda wangekataa kumchangia ada ya shule. Ilibidi niwaambie amesafiri, na mchungaji mwenyewe analalamika kwa nini hakumuaga. Mama Tanya, unajua ni changamoto gani ambayo unapitia kwa huyu rafiki yangu? Natamani aweze kutimiza ndoto zake. Kiukweli nimemuona akiwa anateseka, na pia alikuwa na tamaa ya kuweza kufika mbali. Ndio maana najaribu kumsaidia, bado ana ndoto za kuweza kukamilisha. Nashukuru Mama Tanya kwa ukarimu wako. Itabidi niweze kurejea baadaye, niweze kuongea na Tanya. Usijali binti yangu, endelea kufanya hayo kwa ajili ya rafiki yako. Naamini utakuwa umemsaidia sana, na pia nakuhakikishia atatimiza ndoto zake. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, hauwezi ukawa unapitia changamoto kila siku, na kama umefanya mema ni lazima utalipwa mema. Hauwezi kulipwa mabaya kwa sababu huko sio sehemu yako. Melissa,
Wewe ni binti mzuri, haujafanikiwa kwenda chuo, lakini unapambana kwa ajili ya rafiki yako. Endelea kuwa na moyo huo huo, utafika mbali mwanangu. Utarejea muda na wakati wowote. Milango ya nyumba hii iko wazi kwa ajili yako, na hata Tanya akifika, mimi nitazungumza naye na kuweza kumwambia hayo yanayowasibu. Naamini atawasaidia.
Mama Tanya, nakushukuru kwa ukarimu wako. Kweli Tanya amepata ukarimu wa mama yake, japokuwa baba yake simfahamu. Mama, nakushukuru sana.
Lara, jana mmetia aibu rafiki yangu. Kweli nyinyi wakwenda kulia kwenye birthday ya watu? Mkalia kabisa. Ni nini shida? Sikiliza nikwambie, hata kama mwanaume amekuuzi kiasi gani, lakini kupaswa kufanya hivyo. Na ulijua dhahiri kwamba Richard hakupendi, anakuchukulia tu kama rafiki. Sasa kulikuwa kuna umuhimu gani wa kuweza kutengeneza mambo yote yale? Unajua umejitia aibu.
Nilijua rafiki yangu wewe ni mstrong. Nilijua kwamba unaweza ukapambana na maumivu yoyote yanayokuja mbele yako. Lara, kiukweli jana umenifedhehesha. Mlivyoondoka mapema kwenye ile shughuli. Si uliandaa? Na ulitaka Richard awe na furaha na alikuwa na furaha. Sasa kwa nini mliondoka mapema pia? Mkaniacha pale. Yaani kama vile mtu ambaye asiyejielewa. Eh? Michelle, wewe sio mtoto mdogo. Na unajua ni kitu gani ambacho mimi nilikuwa nakihitaji. Usiakti kama mnafiki. Labda uniambie kama Ciara sasa umeanza kubadilika. Michelle, unajua kwa kiasi gani ambacho nampenda Richard. Nimekuwa nikijitolea sana kwa Richard. Kweli niko pale analeta mwanamke wake. Ina maana kuona hata thamani ya kwangu mimi, hata kusema asante kama alivyomshukuru huyo Tanya wake. Ina maana mimi nilikuwa najipendekeza kwake. Mbona nimempenda sana huyu mwanaume? Nimemwonyesha kila njia kwamba nampenda. Watu wanasema ni vitendo na sio maneno. Nilijua basi japo angenipa nafasi hata kidogo, lakini amenipa maumivu. Alafu ulitaka niendelee kukaa kwenye ile pati. Nafanya nini? Nimetumia pesa yangu ngapi katika ile pati? Unajua? Unaelewa hilo? Michelle, hebu niache. Kama tumekuja hapa tusome na tuondoke.
Hebu niache kidogo. Jamani, sasa unapaniki nini? Ina maana wewe ulikuwa hujui kwamba Richard hakupendi? Mbona alikuwa anakuonyesha tu hapa chuoni? Sisi sote tulikuwa tunajua kwamba Richard anampenda Tanya. Na rafiki yangu nimejaribu kukwambia hilo kila wakati. Na ninajaribu tena kukwambia. Wewe umefumba macho yako, hutaki kutizama. Japo kitu unachokitizama kiko mbele yako. Unajidanganya ndani ya moyo wako na nafsi yako. Mwanaume hakutaki. Unang'ang'ania, unafanya nini hapo? Yuko mwanaume wako Lara, lakini sio Richard. Najua Richard, I know kila kitu ambacho kimeendelea. Lakini labda mimi nilijua mnaishi kama friend of benefit. Eh? Lakini mimi sioni kosa la Richard. Hakuwahi kumwambia mwanamke yoyote anampenda. Mimi mwenyewe nimeshangaa. Richard yule anayewachezea wanawake leo anampenda mtu.
Na mimi hicho ndo kinachonitatiza. Yawezekana huyu binti amemwekea Richard dawa. Unajua siku hizi mabinti wa mjini wao wanatumia nguvu nyingi sana kuweza kumweka mwanaume katika mikono yao. Imewezekanaje Richard yule ambaye mimi nilikuwa namjua atapita na mtu na kesho yake atamsahau? Leo hii anaenda kumtambulisha yule ngurube mbele ya wazazi wake. Yaani ananiacha mimi mwanamke ambaye nimekuwa nikitetea maisha yake kila wakati. Unajua kama sio mimi, Richard angekuwa ameshafukuzwa hapa chuoni. Kuna wakati hadi ilifikia nikahonga ile Richard tu asifelishwe, niendelee kumuona. Na bado hilo analiona sio la umuhimu. Kiukweli wanaume wanasahau haraka. Lakini bado sijakata tamaa. Nitamkumbusha tu. Nadhani atakuwa amenielewa. Na usifikiri kwamba nilikuwa nalia eti kwa sababu nimekata tamaa. Hapana, nilikuwa natoa uchungu.
He? Shogangu una courage. Mimi tena? Una nini? Haya, moyo ni wa kwako. Lakini nakwambia, najuaje hata kama una moyo? Maanake mtu mwenye moyo hawezi kufanya vitendo unavyovifanya wewe.